Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Man, you kama manze, hit that subscribe button, man. I love to jump in kwa video, man, without wasting time straight away. So, Double Trouble versus Big Yasa. Hiyo ndio the latest. That's what's been going on, manze. Niggas talking about that shit. Kila msee ananiambia ni check out hiyo nini. Nilikuwa nishaisikia, man, but we need to give it time, man. Nilidhani Big Yasa ata respond tena, lakini amenyamaza. Ah, manze, hawa wasee wako associated na Buruklyn, manze. Sijui kuna nini kwa hiyo waba yao, manze. Hawa wasee ni mapusi tu sana, manze. Mnashinda mkianzisha smoke alafu mkiletewa even larger smoke, manze, mna tap out. Ah, your form I die, man. If you're going to be a rapper, if you're going to rap battle niggas, kama wewe ndio unaanzisha smoke, you're the one who's getting inside the studio first, making an entire diss track towards this nigga, unawaita double taco. Ah, hiyo kitu, by the way, it stopped being funny after MK, man. Hawezi tu chukua kitu yenye mse mwingine aliwatusi nayo alafu unajaribu kuirudia, manze. Ah, ah. MK already said it, it was funny, tulicheka back then, ikaisha hivyo. Sasa kama unataka kutusi wasee, manze, think of something else, manze. Think of something else, manze. Nasikianga we ni mwerevu, manze. Ama just nilichapiwa Big Yasa alikuwanga mwerevu. Kuna msee alikuwa ananiambia ati alikuwanga na yeye nini Raima, ilikuwa Raima ama high school. Nigga ni mwerevu apparently. So how comes hizi nini una drop, manze? Ah. But anyway, manze, let's just get into the songs without wasting too much time. So beef ya wasee, by the way, sijui ilianzia wapi. Kama uko na any idea where it started, manze, nichapie hapo kwa comments, nichanue pia. Mi I'm trying to learn. Nimekuwa nikitafuta hizo answers, sijawahi. What I've been able to gather is that apparently these two different cliques wamekuwa wakihang out for a minute now, like wamekuwa cool, not just since ile collabo ya yenye walipiga na Buruklyn Boyz, like even after hiyo, like niggas waliendelea kuwa cool, but sasa sijui kuliendaje. Hey yo, but Big Yasa nawambianga mse ni mrazi, manze. Ukimuona tu vile yuko, like kawe ni like a real G, not necessarily real G, but like kawe ni mse uko na principles, kuna venye hawezi spend a long time around Big Yasa na muendelee kuwa cool. Mtakosana at some point because the nigga like ni kigeugeu, always backbiting his people. Atasema tu vitu zingine hapo crazy, zingine wild, ajaribu kubrag hapo nini nini nini, tena ajaribu kudanganya vile namba nane, namba nane. By the way, shout out to Big Yasa, at least siku hizi ameacha kurep namba nane, manze. Watu walimcall out sana. Rep namba nane na kwenu ni Karen. Biggs, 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 unaniita double taco na wewe ndio Big Rasa. But yo, as you can tell, manze, I already have a winner. But acha to analyze tu shit step by step ndio muone why I'm crowning Double Trouble as the winner of the beef as it is now. As it is now. Like, Big Yasa kidrop ingine, maybe things will change, I don't know. But as it is now, hapana. Hii beef hii diss ya Double Trouble was an actual diss, was an actual assassination of character. Tena kitu ilinibamba nao ni walikuwa wanasema shit zenye tunazijua kuhusu Big Yasa, manze. Yo, but it became very very dark, man. Like siku hizi kila msee ukiona beef na Big Yasa, like wako na one trump card, manze. You're dead. Ni dead mama ama dead pops? I don't know, man. But I know he has one dead parent. Nati aliitumia hiyo shit. Hey, anapinduka kwa grave. And Double Trouble also used it. But sasa here is where the difference between these two camps unazicheki. Unaona Big Yasa vile alirecycle matusi yenye ishatumiwa kwa Double Trouble, hiyo ya MK calling them double taco. Big Yasa alichukua tu exactly as is, hata hakujaribu kuichange, hakujaribu kuiflip in any other way, like aliweka tu hivyo straight up as it is, straight in the camera. Hey, double taco. Because he shot a video so straight in the camera. Though ali censor in the video, which is another pussy move. Hata hey man, like siwezi hata praise this nigga without saying some pussy shit, manze.
But anyway, Double Trouble on the other hand, vile walitumia matusi against Big Yasa yenye ishatumiwa before, which is having that dead parent, which by the way, hiyo shit manze, si like normally ningesema si fiti, but hey man, but hii ni diss track manze, no holds barred manze, hakuna kitu inabaki manze. Like throw your all, throw every single punch in your arsenal manze. And that's what Double Trouble did. Na hawakutumia the exact same way yenye Nati alisema. Hiyo ati niko sure sijui nini ukini. Nati said something about his dead dad ana turn kwa grave, which it hit hard manze, especially at that time ukisikia for the very first time, like yo manze, this is the first time I'm realizing that this nigga has a dead parent, and then you're talking about him, dissing him in the grave at an turn. Oh, it was so brutal. But Double Trouble, they didn't use it as it is. They made it even worse manze. Hey, atuko kwa uko ahera, mkoro wako angekuwa na simu ningempigia aone vile mtoto wake ako disappointing, some shit like that. Like it was just, hey, your mom in hell manze, kungekuwa na tenje huko, make a call here on earth manze, let me show him vile his big rasa son has turned out very disappointing. And yo man, that's some brutal shit manze, that's some brutal shit. But anyway, let me go to another thing enye it was said on both sides. Big Yasa throwing threats at nini Double Trouble, ati msiingie huku Nairobi, ati in Nairobi nikiwa hapa hamwezi ingia. Who the hell do you think you are manze? Who the hell does this fuck nigga think he is man? Like Big Yasa, you are in here claiming falsehoods. Unajifanya hapa vile ni wa namba 8, wewe ni wa Kibich trying to be street, but si wote we know the truth. Wengine wanasema ni Wangong, oh, Karen, whatever. Thing is, wewe si wa namba 8, wewe si wakuu, wewe si virusi mbaya, wewe si nini, hata Octo and all those namba 8 artists wenye tunawajua, wenye wako certified, wenye tunawaona wakitokea namba 8 doing things for namba 8, like actually being there kwa ground nini. Achana Big Yasa, Big Yasa atapull up hapo ashoot videos, oh, na magonzo wenye amebaingi shada kwao nini nini whatever, acting up, pretending like oh I'm in the hood nini nini, na maniga naita my brothers, hiyo baya toxic lyrically we enye iko way too lame. But anyway, hiyo ndio nini, that's like the image yenye Big Yasa is trying to portray, like big dog huku Nairobi, nyinyi huku Nairobi amkanyagi kama niko hapa, like nigga, I wish hawa wasee wakuje tu straight up, like wakutest tu, waamue tu fuck it, twende twende, haya waingie kwa gari manze, SGR ama hata flight ama hata nini whatever, watokee huku. And another thing I've learned pia, Big Yasa pia amewatupia hiyo kitu ya rich kid, and nashangaa manze, mbona ma rich kid hamtaki kujulikana kama ma rich kid manze? Walai si mimi ningekuwa nini, si mimi ningekuwa rich kid kaje nyinyi man, mi ninge enjoy this good ass life man, hata singekuwa na force hii kibera shit, oh I'm from number 8, oh sijui Double Trouble nini nini. Double Trouble apparently wanaishingi Dubai. Ah, okay, no, I'm not sure, siwezi sema as a fact, but kwa lyrics za Big Yasa ame insinuate that them boys hawaishingi hata coast, like it's just a thing, it's just an image thing. Most of the time wanashindanga Dubai, so ati atakuja kwa hiyo city yao wakiwa Dubai. Ati mresho wao ampikia hapo viazi karai. Ay, but Big Yasa manze, like hapana manze, hata nimeanza kushuku ule jamaa aliniambia ati walikuwa na yeye high school, ati huyu msee alikuwa mwerevu. Hizi ni bars gani manze? Takuja kwako ukiwa Dubai, mresho wako anipikie viazi karai. Hey, hapana, this nigga he's just absolutely lost it, ama he's grasping at straws akisema tu anything hoping iko na impact. Though hiyo nimeadmit iko na impact, just sijaijua ama nigga hushindanga Dubai. But is it really a bad thing? I don't know man. Juu sijai wasikia akiclaim hiyo nini, hiyo ghetto image persona. Oh no, actually they do. They do pretend to be from the ghetto. They do pretend to have that sort of image, yeah. Sisi ndio wasee wa hizi streets za Mombasa, ukitokea nani ujue mimi si kijana wa jiji, mimi ni kijana wa pwani. Pia hiyo ni kitu ingine yenye Double Trouble alisema kwa diss yao, and I was like, bruh, so like hiyo haina impact ati wewe ni wa huku, mimi ni wa huku, so say something manze, say something. Ini doba hisi wasee mnatextiana, I'm sending each other threats. Hiyo ungemthreaten hivyo kwa tenje, kwa text, but kwa doba, yeah, I should have kept going as hard on him as possible. Though, as I'm gonna say this, Double Trouble now, they went hard on the niggas. So, kwanza nashuku ni Mjamo manze, sijasikia, but hatuwezi jua man. Mi nimesikia tu sauti ya Mjamo, sijasikia wote wawili. Nimesikia ule wa Chekinonda. Hiyo line inanimadaga sana manze. Ah, I'm gonna make sure I have that nini hapo. Chekinonda. But anyway, huyo Double Trouble huyo, hey, they don't even need to be two niggas to wipe Big Yasa off the face of this earth, manze. Like the shit in his butthole, manze, na kumtupa kwa choo na kumflash hadi aende. That's exactly what he did alone. Chekinonda. I need to learn these niggas' names, by the way, manze. Siwezi shindanga nikiita huyu jamaa Chekinonda na ule mwingine. I need to learn their names. But anyway, this nini, hiyo diss yao ya panya, Big Rasa we ni pussy. Niita Double Taco na we ndio Big Rasa. Like, yo, this ya Double Trouble, it was not only funny but actually brutal. Nilidhani we ni brother, kumbe we ni jimama. Hey, jimama, hiyo ilinipata out of nowhere manze. Zee. Like nilikuwa nasikia diss yao nikicheka, nikiraruka kwa floor, like yo, hapana. Ama maybe ni juu sijazoea this Kiswahili sanifu accent wakikutusi brutally, because matusi za Wakosta manze, hapana. Niggas don't hold it any punches back, man. Kila kitu, kila kitu, kila kitu. And it's funnier in Kiswahili sanifu. Hiyo ndio one disadvantage tena Big Yasa ako nayo. Like, yeye amejaribu kuwatusi na ngoso tena broken English. Sijui mbona ana insistingi na hii broken English yake, man. Banja tu sheng, man, banja tu sheng. Tushajua we ni rich kid, hauhitaji kutuprovia. We rap tu sasa na kitu unajua kurap nayo, lugha yenye uko most fluent in. Hiyo ndio una rap nayo manze. Ngoso achia Barak Jacuzzi, achia Kahush. Hao ndio wamemaster hiyo shit, hao ndio wanaweza body msee na ngoso vizuri. Okay, not actually, not realistically, because they are not great rappers, but they actually speak the language very, very well. Na niko sure akikaa chini kuchora this track, majority of it itakuwa in English. That's what I'm saying. Big Yasa manze, just be yourself manze, si lazima uforce shit. But I gotta say, I gotta give it to him. Hiyo, it was a risky move. Ametoa a trap song. I mean, this yake is a trap song. It wasn't a dancehall song. Alibonda kwa trap. So shout out to him for hiyo. Hiyo ni a strong move manze, because tunajua huku Kenya dancehall is like the wave right now, especially since Toxic Lyrikali took off. Kila msee anajaribu kuwa the next Toxic Lyrikali, the one to take him out his spot. So niggas trying to use his formula ya dancehall. So shout out to Big Yasa for staying true to trap, but niko sure response yake, if he will respond at all, itakuwa dancehall. Hiyo na niko 1000%, because the nigga at this point niko sure ana feel the burn, ana feel the sting. Alikuja hapo ameshoot video, amedrop this track, akadhani itakuwa hivyo. Wapi? Wapi? Hawa sasa amedrop audio. Scathing, scathing manze. Hey. And I'm really glad manze that this shit is happening in Kenya in 2026 manze. 2026 has been a very fire year for Kenyan hip hop manze. Moto, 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 left, right and center manze. This is good manze. This is good for the culture man. Hii sasa ndio tumekuwa tunadai. Iendelee hapo man. We see real rappers getting into it, battling each other man. But isifike crazy ass points where we're dissing each other. It's dead, dead relatives. Hiyo haidai manze. Hiyo haidai. Hiyo ndio itafika point yenye hii shit ita bleed into violence in the streets now. We don't really want that now, do we? No.
We want violence in them fucking lyrics, manze. We wanna see you kill Big Yasa in them lyrics. Not literally, but figuratively. Hmm? Yeah, manze, we wanna see Big Yasa respond to these two niggas waume hapo kasimba. Arr, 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 arr. Not literally, of course, but figuratively. That's what we're trying to say. But anyway, what was I finna say, man? Nataka kurudi kwa hii doba ya Double Trouble. Big Yasa we ni pussy. The song is full of profanities. Full of profanity, but which is to be expected from a coast artist. And kitu yenye nimeona pia wase wakipraise hapo sana, sijaona wase wakipraise lyricism. Wase kwa comments wanajaribu tu wana pick sides. Like kuna wase hapo, wase wa Big Yasa hapo wanajaribu like to see Double Trouble in the comments, and I'm like, huh? Fuck wrong with y'all, manze. Na kuna wale wana defend Double Trouble, na pia same thing kwa video ya Big Yasa, manze. Kwanza hapo it's even worse because Big Yasa video yake iko na a lot of dislikes. In the comments pia niggas wanasema ati nini, niliona comment fulani hapo ikisema nini ati who's here after Double Trouble wamedisu malaya, na iko na likes mingi. Like what the fuck manze, fans wa Double Trouble wanatoka kwa hii dobo ya Double Trouble wanaenda kusikia Big Yasa waone kama it's actually worth it. Sawa sawa. Yo, that's very very embarrassing. Like your own comment section imejaa fans wa hao wasee wakiongea chafu kukuhusu ati they are only here because walitaka kuona kaa ngoma yako was really worthy of a response from Double Trouble. Ah, hiyo ni bullshit manze. Hufai kubebwa hivyo na wewe ni rapper. Zii. Pia wewe ingia studio manze, pia wewe kasirika, pia wewe toa shit yako ya pili, achana na hii ya kwanza which was some weak shit. Unajua tena ndio hiyo ndio kitu ingine. Hii ya Big Yasa ya kwanza, the nigga was scared to actually make it an entire diss song. Alikuwa anatupa subliminals, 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 but anajisensa hapo. Hiyo part ya double taco anaisensa, double. Ai, what the fuck is that manze? Nigga should have gone hard man. Ah, hiyo pussiness ndo inafanya akwe destroyed now. Sena, like I said, there's something kuhusu hawa maniga, ndio maana ako cool na Buruklyn manze. Ama pussy ass niggas, they fly together manze. Cats of a feather manze, they cats of a feather fly together man, you're fucking pussies. Like hii tabia ya upussy mia ni bambi manze, mia ni bambi kabisa. If you're gonna diss the nigga, go all in head first, straight kichwa, hakuna ku back down. Anything that comes to your mind, say it and say it with balls. Now stand on it manze, stand on it. Asa kutishi, wanakutisha nini? Jiaminie manze, jiaminie. Mafans wako watakuaminia aje na wewe mwenyewe ujiaminie? Hii ndio reason mnakrashiwa every time Big Yasa ama Buruklyn na kuna smoke na mse, they getting crushed. Why? Because they are afraid to throw the punch. Sijui wanaogopa nini, sijui wanaogopa backlash itakuwa harder, because your opponents, they are not afraid manze. Sikia vile Nati alibody huyu mse. Hata kwa hii nini ya Double Trouble anaambia, ungebaki kubeef na kina Nati. Like yo, our state, they are not holding back any punches. And Big Yasa, ama maybe mi ndio na feel that, maybe mi ndio na feel ana hold back, na he's actually not holding back, he's actually throwing all he has. Ni vile tu yeye ni pussy manze, all he has ni some weak ass shit. Because remember manze, mse mwenye amekuwa na childhood ya Karen, huyo sasa mse amekuwa na childhood ya, acha niseme Kisauni. I'm not saying Double Trouble are from Kisauni, nasema tu as an example. One amekuwa in the streets, they had to fend for themselves. Wamecheza huku nje na watoto wengine, actually become tough, wameangushana hapo kwa maji, kwa matope, nini nini nini, as kids growing up. Wengine wamekaa tu kwa keja ya mroko, kicheza PS hapo, mapiza nini, eh? Nigga rapping about money pedis manze. Hey. Like unaona tu which one of these two, not necessarily, you see which one of those two examples I've given, unaona One of them kuna weakness fulani ako nayo, kuna upusiness fulani ako nayo, na mwingine amebonda. Though that's not the case, juu Only Mo ni rich kid mbaya, na pia yeye anakonga amebonda, like amekasirika. Ukisikia ba nini raps zake zina sound hata kama diss track na si ma diss track. That's how hard the nigga amekasirika. So me, it's not a rich kid thing, it's just a personal thing, it's a personality thing. Bas, a personality thing. Big Yasa ezani na wase, ezani na Double Trouble, especially when they are not holding back manze. Ni picture tu mse amekula kibare ta, hey, hadi hiyo nini ya hiyo scar yake ya black hapo yenye iko chini ya macho ime increase. Okay, now I'm being a hater. Sitaki kuwa hater, but manze hii kitu ukiangalia tu vile iko manze, it's not a fair fight, it's not a fair fight. Big Yasa amechapwa vibaya na wase, wamemtandika vibaya sana, ile yenye he actually needs to drop another song as soon as possible, ama hii kitu itakuwa tu like flawless victory manze, amekanyagwa tu sana man. Hey, uh-uh. No, no, no. Big Yasa, that ain't the way manze, that ain't the way. Ukitaka kudeal na hawa say go hard, go hard, piga research, jua more kuwahusu. That Dubai shit, it was nice, it was funny, but compared to vitu zenye wase amesema kwa diss track yao, hapana, hapana bro. It's weak as fuck man, weak as fuck man, and huwezani, huwezani. I'm gonna give the W to Double Trouble on this one, but I'm hoping this is round one. I'm hoping there's more music in the kitchen, more diss tracks in the kitchen zinapikwa, ziko ready to drop at any moment. That's what I'm hoping. But if that's not the case, hapana. Big Yasa man, umetuangusha. Don't make this a Nairobi versus Coast thing. That's a you versus them thing. You are the one who has been defeated by them, not Nairobi versus Coast, Nairobi versus Mombasa. No, no, no. Dogo z madogo wetu wa pwani manze, si tunawapenda, si tunasikiza doba zenu, kaa nyinyi wakali, ingawa mna trouble na Big Yasa. Music Mojojojo out.